Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Kamishna mstaafu wa Tume ya Kurekebisha Katiba Tanzania, Bwana Nassor Hamisi Mohamed amesema kuwa aliyekuwa balozi wa Cuba Humphrey Polepole anapaswa kuchukuliwa hatua za kinidhamu na kufunguliwa mashtaka kwa manufaa ya taifa na kulinda misingi ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Bwana Hamisi ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari huko Kisauni, mkoa wa Mjini Magharibi, kuhusu madai ya Polepole kupinga uteuzi wa Rais Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wa kuwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi mwaka huu.
Mtu kama huyu achukuliwe hatua za kinidhamu ndani ya Chama cha Mapinduzi, baadaye achukuliwe hatua za kisheria za serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kuna sheria chungu nzima tu za mtu kama yule. Mimi nasema huyu mtu apelekwe mahakamani kisheria tu. Usimwogope. Wakati anatukana serikali ni kumhanging tu, ukamfungulia mashtaka, ushahidi upo ati ndani ya simu, kila siku anatiwa yeye pole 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 kama nani. Ke ashukuru kuteuliwa yeye kwa mjumbe wa tume ya mabadiliko ya katiba.
Amesema kuwa Polepole utaratibu alioutumia kujiuzulu unakwenda kinyume na katiba na kiapo cha kulinda siri za serikali.
Haiko sahihi, kina kinyume ya taratibu zote za katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kama yeye ni balozi, kama ni balozi alisubiri kwanza ajibiwe na rais, ndiye aliyemteua yeye kwa balozi wa Cuba, nafahamu apate ridhaa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kama nimekubali ombi lako au la. Wachia hayo, hivyo wanapokwenda. Sawa, umeshajiuzulu, lakini usitoe kashfa dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo wewe ndio ulikuweka kule. Utaratibu unaojua, sheria unazijua, kanuni unazijua.
Bwana Nassor amesema kuwa vitendo vinavyofanywa na Polepole vinatia aibu kwa viongozi wa Tume ya Kurekebisha Katiba Tanzania wakiongozwa na mwenyekiti wake Jaji Joseph Warioba.
Joseph Sinde Warioba na yeye alikuwa ni mwenyekiti wetu. Sasa sijui Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba atamwambia nini huyu jamaa huyu? Anavunja nidhamu ya nchi, anavunja nidhamu ya chama, anavunja nidhamu ya hata hawa Wakristo na Waislamu hawafanyi kama hivi.
Akizungumzia suala la muungano wa Tanganyika na Zanzibar, amesema kuwa umeleta manufaa makubwa kwa pande zote mbili na kutaka misingi ya muungano kuendelea kuimarisha manufaa ya taifa.
Muungano unaenda uzuri bwana, muungano mimi naona hauna tatizo. Hii uingiliaji wa nchi baina ya nchi dunia nzima upo. Russia wana muungano kama sisi. Wameungana East na West kama sisi. Wala hawakuti complain yote. Wameenda uzuri, wanafanya kazi uzuri. Hawa watu waliokuwa wanapiga kelele za muungano ni watu waliokuwa hawataki kheri, lakini tutazame faida ya muungano ni ipi? Faida ya muungano nyingi sana tunaipata Zanzibar. Na Tanganyika anafaidika vile vile. Hakuna upande hata mmoja ulikuwa haufaidiki na muungano bwana. Mimi nafaidika. Niliteuliwa mimi kwa kamishna tu mabadiliko ya katiba, ni muungano. Nisingalifika hapa kama si muungano mie. Leo nimekuwa mstaafu wa tume ya mabadiliko ya katiba, kamishna mstaafu. Kutokana na swala la muungano, watu 15 bara, watu 15 Zanzibar, ndio ukawa muungano. Hawakuchukuliwa watu wawili kwa wanne. Wamechukuliwa saa kwa saa.
Aidha, amesema baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu ni muhimu marekebisho ya katiba ya Tanzania kufanyika ili kuwa na katiba bora zaidi.
Akishapita katika kushachaguliwa katika rais, ile tume airejee tena tupate katiba nzuri. Hii katiba tulionao sio mbaya, ni nzuri, lakini aiboreshe zaidi, iwe na zaidi na zaidi, ili watu wa pande hizi mbili wanufaike kimaslahi ya nchi.
Aliyekuwa balozi wa Cuba Humphrey Polepole ameibua mjadala mkubwa kwa wanasiasa na wanaharakati baada ya kudai kuna kasoro katika kuwapata wagombea wa urais wa muungano na Zanzibar, huku baadhi ya wanachama wakitaka afukuzwe wanachama wa kwenda kinyume na miiko na maadili ya chama hicho.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo.